Wakati huu wa usajili ni wakati ambao taarifa zipo nyingi, na nasi tunafurahishwa kuhusishwa na wachezaji wakubwa. Hakuna asiyejua ubora, uzuri na performance ya Djuma Shaaban Papa ya Bemba. Na ni mmoja katika watu ambao naamini kila club Tanzania inatamani kuwa naye. Kwa hiyo kwa sisi kuhusishwa naye nadhani ni jambo zuri, na tunafurahi kuona kwamba siku moja pengine atakuwa ni moja katika mabeki wetu.
Kwamba na nyinyi mnatamani kuwa naye, mkimpata mnaona kabisa atawasaidia mkimpata.
Yes, of course. Tunamtamani tena tunamtaka, tunamtamani na tunamtaka, tunamtamani na tunamtaka kwa hali na mali, tunamtamani na kumtaka.
Yaani mnamtamani na yuko free, yuko free, hana gharama zozote, kwamba hakuna klabu mtakayoilipa, yuko free sasa.
Ndio, kwa taarifa zilizopo, maana yake tunajua kwamba baada ya kuondoka Young African alikwenda pale Azam kwa ajili ya kutengeneza fitness na alidumu pale. Kwa hiyo sisi kama club tunaamini kabisa iwapo kama tunatamani watu kwa aina kama hiyo akina Djuma Shaaban Papa ya Wemba.
Kwa hiyo mnaiona kabisa kwamba sasa nafasi ipo kubwa ya kukaa naye kitako na kuichukua saini yake aitumikie klabu yenu ya Wagosi wa Kaya kwa ajili ya kuimarisha kwenye mashindano makubwa.
Sio yeye tu, sisi tunatamani kuwa na wachezaji wengi wakubwa na wazuri, na wachezaji wengi wakubwa wazuri sasa hivi.
Wapi wengine? Wapi wengine? Wapi wengine? Wagosi wa Kaya mmechachamaa, wapi wengine?
Sio wao tu, kama ambavyo wamekuja kina Lei Ngumi Matampi, tukina Ibrahim Ajibu, wote ni wachezaji wa kariba ya juu na ambao tunatamani kuwa nao wengine wa aina kama hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo Djuma Shaaban ni moja pia katika hao.
Lakini vipi, umemgusia golikipa wenu, mnamshikilia? Maanake amefanya vizuri kweli kweli.
Bado ataendelea kubaki kwa miaka mingi sana hapa, bado ataendelea kubaki kwa miaka mingi sana.
Golikipa wenu ni hatari kweli kweli, kafanya makubwa kwenye timu yenu.
Yaani moja katika watu ambao tunawahitaji na tunatamani kuwa nao.